Ladies and gentlemen, where is Raphael Omondi Tuju? If you may ask today, where is Raphael Tuju? In this video, I want us to do analysis why Raphael Tuju, the former Jubilee Secretary, General Secretary, amepotelea wapi? Na mimi nataka niseme hivi, ile kitu imefanya Raphael Tuju apotelee kwa nyasi ni none other than Raila Amolo Odinga. That's the truth of the matter. Raila ndo akafanya Raphael Tuju asionekane. Na nilisema kitambo, though kitambo wakati nilisema hivyo social media haikukuwa, ningetumia saa hii kama evidence. 2013 wakati Raphael Tuju aliwachana na Raila, mimi nikatoa analysis na nikasema sisi kama jamii wa Jaluo haifai tuingie tutembee njia moja, lazima tutembee, wengine waende huku, wengine waende huku, in case hii minyama yenye tunawinda kama hatutapata, then lazima tupate wengine wenye wao kwa serikali wanatusaidia. Na Raphael Tuju akakuwa kipaumbele kwa hii serikali yenye ilipita, na nikaambia yeye, Raphael Tuju, ukitaka kufaulu support this government 10 good years, then baada ya miaka 10 wachana na hiyo government, dump that government, hakuna mahali itakupeleka. Hakusikia. Kazi yake ni kukosoa Ruto. I witnessed 2019 Raphael Tuju akifungia Ruto nyumba ya Jubilee headquarters asiingie. Sasa saa hii ako wapi? Raphael Tuju ako wapi? Ukitaka siasa mzuri, toka kwa Raila. Ababu Namwamba ametoka kwa Raila. Don't come back. Endelea mbele, enda mbele na akakuwa CS. Ukikaa kwa Raila, maybe uking'ang'ana ufike tu governor, uta depreciate ukirudi chini kwa sababu huyu ni mtu anataka umfuate, ataki ukue mbele yake. Ukijaribu kukua tu mbele yake ama ukuwe na different opinion, hiyo anaona tu wewe anakurudisha nyuma. So Raphael Tuju, ile kitu imekufanyia ukae kwa giza, ukae kwa nyasi saa hii, umeshatoka kwa Raila alafu bado unarudi kwake tena. Ukishatoka kwa Raila, toka, enda, usirudi. Na hata wale wenye wameshatoka kwa Raila saa hii, people like Jalango, people like Ojienda, hao watu wetu wenye toka kwa Raila, msirudi tafadhali, muendelee mbele. Maisha ni kusonga mbele, watu watakutana huko mbele. Lakini mkiamua tena Jalango eti umeshatoka alafu unarudi, utakuwa puppet. Don't come back, go your way. Hata hii William Ruto amekosana na Raila kitambo. Raila alimvuta yeye kazi 22, 2009. Bado akakuwa deputy, akakuja akakuwa deputy 2013. Akaconfirm 2017 na akakuwa rais 2022. Raphael Tuju, saa hii ungekuwa mtu mkubwa sana huko kwa hii serikali ya Ruto. Ungeingia tu nje ya Ruto. Lakini wewe umedanganywa na rais mara kadhaa, na yeye anajua amemaliza misioni yake anaenda. What's wrong with our Wajaluo? What's wrong with them? You must just follow Raila. No, we are saying no. Mimi nimepigia Raila kura mara tatu na sitawahi hata wahi niambie nipigie mtu mwingine tena. I can't. Nikampigia yeye 2013, nikaconfirm yeye 2017, Maraga akanullify election, akakataa kurudi kwa debe na watu wetu wamekufa. 2022 bado ameibiwa, anasema ameibiwa, hajaibiwa. Watu wake hawapigi kura. Watu wa Raila hawapigi kura. Lakini wakisikia tu mahali Raila yuko iko tu pap, hata kama ni saa 6 usiku watajaa hapo. Lakini ikifika siku ya kura, hey, hawapigi. Before I proceed, subscribe this channel please. But Raphael Tuju, wewe hata wewe siasa yako imeisha. Huwezi ngoja tena miaka 10 ndo uende ndo support government yenye itakuja 20 after 2032. You are also old. Ukishatoka kwa Raila toka. Wewe ulitoka kwa Raila vizuri 2013. Bado unageuka unarudi.
No. Thank you very much, ladies and gentlemen.